Kuzungumza na baadhi ya walimu wakuu ambao wamekiri hali kuendelea kuwa mbaya kutokana na mahudhurio ya walimu kuendelea kushuka na wengine wakifika na kusaini kitabu cha mahudhurio na kuondoka, huku mahudhurio ya wanafunzi nayo yakiendelea kushuka isipokuwa darasa la saba.
Mahudhurio ya wanafunzi ni mazuri kwa asilimia tuseme labda 80, kwa sababu baadhi ya wazazi wameshaliona hili, wanahofia pia usalama wa watoto wao. Kwa hiyo wengine wamehofia kuwaachia wakaja shule, wapo majumbani, na tunajaribu sana kuwaagiza wenzao kwamba waambieni shule haijafungwa waje.
Wanafunzi wa darasa la saba ambao baadhi yao wamekutwa wakijisomea madarasani wameendelea kuisihi serikali kuhakikisha inaharakisha kushughulikia madai ya walimu, huku wakishauri kuangalia uwezekano wa kutafuta walimu hata wale wanaotoka vyuoni ili wawasaidie.
Mimi nachoeleza serikali kwamba wawalipe walimu vitu vyao ambavyo wanavyodai au mambo yao ambao waliokubaliana nao, kwa sababu tunatakiwa tujiandae na mtihani. Kwa hiyo tunahitaji tufanye mazoezi mengi, na walimu wanatakiwa wawe na muda mwingi wa kutuelekeza sisi vitu vingi.
Bwana Jordan Rugembana ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni ambaye wanafunzi wameandamana hadi ofisini kwake kwa madai ya kuishinikiza serikali kushughulikia madai ya walimu wao, ambapo ameeleza kukerwa na kitendo cha wanafunzi kuandamana ovyo na kwamba anafuatilia kujua anayewashinikiza ili hatua za kisheria zichukuliwe.
Hili la watoto kwenda barabarani tena wakiwa na umri mdogo ni swala la hatari kubwa na hatarishi kwa watoto wenyewe. Hili hatuwezi kulivumilia. Kwa hiyo watoto ambao wamejitokeza leo hapo ofisini kwangu, afisa elimu tayari anakutana nao kujua ametoka shule ipi na nani amewatuma. Huyu atakayekuwa amewatuma tutamchukulia hatua za kisheria.
Chama cha Walimu Tanzania kimetoa wito kwa serikali kuachia huru walimu na viongozi wa CWT waliokamatwa na polisi na wale waliofunguliwa mashtaka wafutiwe bila masharti, kwani mgomo huo ni halali baada ya kutekeleza masharti yote ya kisheria.
Wito. Chama cha Walimu Tanzania CWT kinatoa wito kwa serikali kuchukua hatua zifuatazo za haraka: iwaachie huru walimu na viongozi wa CWT waliokamatwa na polisi na wale waliofunguliwa mashtaka. Waliofunguliwa mashtaka wafutiwe mashtaka hayo bila masharti yoyote. Wakuu wa mikoa na wilaya waache kutumia madaraka yao kwa kuwatishia viongozi wa chama kwa kuwa wao sio mwajiri wa walimu, na mgogoro huu unahusiana na maslahi ya walimu na mwajiri wao.
Hii ni ofisi ya walimu wa shule.